Ukiangalia katika industry yetu, nadhani ni hazina kubwa ambayo tunayo katika wasanii wa kike, Lady Jaydee yumo. So ukiangalia ni mwaka wa 20, miaka 20 nyuma iliyopita, nadhani hata wewe ulikuwa mtoto sana.
Kabisa.
Lakini kama hivi unaona mpaka leo anatuandalia vitu vizuri na bado anasherehekea miaka yake 20 akiwa katika ubora. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani ameweza kumaintain hii nafasi na kazi kubwa ambayo ameifanya, na tunashukuru kwa sehemu ya nafasi yetu. Si kwamba nimekuja kuimba peke yake, hapana.
Okay. Ndio.
Pia nimekuja kujifunza vitu vingi sana, kuona experience ambayo ameweza kuwa nayo kwa umri wote huu na vitu ambavyo atavifanya pale. So niko kama shabiki pia.
Okay.
Yeah.
Safi. Ni nani ambaye amesimamia muonekano wako? Shemeji au?
Huyu ni Marafiki Suit, ni mtu ambaye amekuwa akini design mara kadhaa wa kadha. Yeah, tunapenda kuwa tofauti sana. Sisi hatupendi tukuvaa suti makoti, hapana. Unaweza ukanitizama. Sisi ni watu wa kupendeza kama unavyojua. Yeah.
Okay, unaweza ukashare na sisi wakati unamsikiliza Lady Jaydee kipindi hicho way back, huenda kuna moment gani ambayo unaikumbuka na ulikuwa wapi Lady Jaydee ambapo alikuwa binti mdogo mdogo tofauti na sasa hivi?
Lady Jaydee kwanza mi wimbo wake ambao alikuwa naupenda sana wakati niko mdogo ulikuwa ni Usiusemee Moyo. Nadhani sijui nilikuwa niko la ngapi pale, nilikuwa na bang nao sana. Na ni mtu ambaye unajua alikuwa akiachia nyimbo alikuwa anaachia na slogan usiusemee moyo, sijui siku hazigandi, nishawahi kuwaga na wangu. Yaani alikuwa anakuja na mziki ambao unakuachia kitu kwenye kichwa. Kwa hiyo tunaweza kuona ameweza kufanya vitu gani ambavyo vinaishi mpaka leo, na ndio maana unaona thamani ya mziki wake mpaka leo ni kubwa, na ndio maana unaona hata show yake hii imeweza kuwa ameuza meza zimejaa, imekuwa sold out. Yani show fulani classic ambayo show yenyewe imejibeba.
Okay, sasa tukumbushe umefanya naye kazi na ilikuwaje kweje mpaka unafanya naye kazi?
Yeah.
Nini ambacho umeenjoy kufanya kazi na Lady Jaydee?
Kwanza mimi nilikuwa namuogopa sana Lady Jaydee. Hata wakati na plan ya kuimba naye, kwanza nilikuwa naogopa sana. Na nakumbuka that day alimwambia Madi, mwambie Janja anifuate mwenyewe asije na mtu. So wakati nimemchukua hata sasa tunaenda studio kwenye gari nilikuwa niko naye mwenyewe. Sasa nilikuwa najiuliza napiga nyimbo gani ambazo ataelewa huyu mama. Hivi yeye mwenyewe alikuwa anajua ile hofu yangu, kwa hiyo alijitahidi kuwa kama mzazi. Kwa hiyo ananipigisha story, tunapiga story, nikamzoea, nikaona kumbe mama hana noma, mtu poa, ana roho nzuri, smart, yuko flexible kwenye kazi, kufanya naye kazi naye ana support. So ni mtu ambaye ana deserve kuwa hapa.
Bana Janjaro, tutofautishie Lady Jaydee huyu ambaye tunamuona na wasanii wengine wa kike ambao wanafanya mziki sasa hivi.
Lady Jaydee yuko serious sana na kazi yake. Yaani studio saa 7, saa 7, location tunashuti, vitu vyote vinafanyika before arrangement. So tukienda tunakuwa tunajua kabisa tunafanya hiki na hiki. Kwa hiyo Lady Jaydee ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo kabisa anajua hiki na hiki, half freestyle kabisa kwenye kazi. Ana mipango. Yeah.
Mwana HAS_BILLION. Ninaamini ya kwamba wewe ni familia ya HAS_BILLION, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wamekuwa mkitu support since day one, na sina budi kushare good moments, lakini pia bad moments, na kwa leo nina bad news. HBTV kwa bahati mbaya nilikuwa nimewaahidi wana HAS_BILLION kwamba nitawasogezea updates kuhusiana na akaunti ya Ibra ambayo inasemekana kwamba iko terminated, lakini pia nitawasogezea live ya show nzima ya Chinga Day ambayo ilikuwa inaendelea, na of course pia nikatoka maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu pia tukaelekea Mbagala Zakhem ambapo kulikuwa kuna mkutano wa CCM, lakini pia ndio ilikuwa siku ya Chinga Day. Kwa bahati mbaya, yani kwa bahati mbaya najua mtanishangaa sana kwa nini nimevaa kofia hii, kwa sababu kofia zote za ofisi tulikuwa tumeweka kwenye bag na zikawa zimeibiwa. Lakini pia mic nadhani mlikuwa mmezoea kuona tukiwa live, lakini pia tukiwa tuna record tunakuwa na logo zile nyeupe ambazo ilikuwa ni mic pamoja na logo nyeupe, zile zote zimeibiwa pia, zilikuwa kwenye bag moja. Na tulikuwa pia tuna t-shirt kama hizi, nazo pia zimeibiwa kwa sababu zilikuwa pia kwenye bag. Na kwa bahati mbaya simu na vifaa vya kwenda live pia vyote tumeibiwa, so tumebaki like oh my God, yani tumebaki hivi ambavyo vinaniona. So nitapambana kuendelea kuwasogezea habari nikiwa najaribu kuangalia namna gani ambavyo naweza nikarecover, lakini kwenye swala la kuendelea kuwa live mtanisamehe sana. Nilikuwa nishatengeneza jamii ya HAS_BILLION ambapo kila jioni kuanzia majira ya saa 2 usiku mpaka saa 7 usiku, hapo katikati tulikuwa tuna chat, tunaongea, Tunaenda live pia, tunasogeza habari moja baada ya nyingine kwa kuwapa updates. Vyote hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Kwa sasa mtaniwia sana radhi, yani it's hard, it's hard. Yani ni ngumu sana kuendelea kwa sababu vile vifaa mpaka sasa hivi tukijaribu kupiga tathmini vina gharimu dola nyingi, na kwa kuanzia kwa sasa hivi ninatakiwa nisiwe na dola kuanzia ambazo zinapungua kuanzia dola kuanzia 1000 kwenda mbele, nipate kifaa cha kustream at least, then naweza nikatumia pia kompyuta ambazo tuliziacha ofisini, lakini pia kuna joints kadhaa ambazo zinabidi tuzitumie kwa ajili ya kwenda live, na niliwaahidi kwamba nitakuwa naenda live kila siku, lakini kwa sasa ni ngumu, ni ngumu sana, naomba radhi kwa hilo. Kuna baadhi ya watu ambao wameshajitolea pia wamenisupport sana, much love to them. Ni kuna baadhi ya watu ambao wameshaanza kutusupport na wametoa pia kiasi kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza kuanzia dola 1000. Lakini kwa mwana HAS_BILLION niko hapa pia kukuomba na wewe kama utakuwa ni sehemu ya watu ambao una uwezo mkubwa wa kuweza kutusupport, basi kuwa sehemu ya watu ambao una uwezo wa kutusupport. Unaweza kutumia akaunti yetu ya ambayo tumekuwa tukitumia benki, akaunti zote mtaziona kwenye hii video mara baada ya hii video. Lakini pia kwa namba ya simu ambayo tumekuwa tukiitumia, namba kadhaa zimeibiwa za ofisi, namba mbili zote zimepotea, lakini kwa sasa hivi nina namba ya Tigo ambayo inabidi tuitumie tu for the time being, ambayo pia mtaiona hapo chini. Unaweza ukashare na sisi kwa kutumia Tigo Pesa. Nahitaji kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu itampendeza ndani ya hii wiki nihakikishe kwamba tumerejea pia hewani, yaani hii wiki isije ikapita turejee pia hewani. Kwa hiyo popote unapopatikana mwana HAS_BILLION, nahitaji sana support yako, nahitaji kuendelea live, nahitaji kujumuika na wana HAS_BILLION, nahitaji kuwa sehemu ya wale ambao wanakupasha pia updates, kwa sababu nipo hapo kwa sababu yako. Kwa hiyo support yako ni ya muhimu sana kwangu. Unaweza ukashare na sisi kupitia hizi namba ambazo zinapita hapa na namba ambazo mtaziona pia mwishoni. Ninapambana kuhakikisha kwamba ninapata kuanzia dola 1000 at least, nina uwezo wa kupata vifaa vichache vya kuendelea na kuanza kwenda live. Lakini pia sio hiyo, hata vifaa vya kufanya kazi ziende hewani, kazi za kawaida za location sasa hivi ni changamoto. Kwa hiyo utakapokuwa umeguswa, unaweza ukashare na sisi, nasi pia tutakushukuru kwa hilo, na Mwenyezi Mungu pia akubariki. Wasiliana nasi kwa kutumia contact ambazo ziko hapo chini. Much love to you. Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike